Ni hekaheka za uchaguzi mkuu, mambo yanazidi kunoga kila kukicha, huku vyama vya siasa kupitia wagombea wake vikiendelea kufika ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya zoezi la uchukuaji wa fomu za kuteuliwa kuwa wagombea wa urais na kujiandaa katika uwanja wa kunadi sera zao kwa wananchi. Wakati hayo yakiendelea, huenda mwaka huu katika historia ya siasa sura za wanawake katika nafasi za juu zikatawala kufuatia idadi yao kuongezeka katika nafasi za urais na makamu wa rais. Wagombea 8 wanawake wamepitishwa na vyama vyao katika nafasi za umakamu wa rais na wagombea watatu katika nafasi ya urais, ikiwa ni tofauti na miaka mingine tangu kuanza uchaguzi wa vyama vingi mwaka 1995. Tumezungumza na baadhi yao kwa nyakati tofauti na wamekuwa na maoni tofauti kuhusu uamuzi wao.
Ingawa mashirika haya yamefanya kazi kubwa na tunaona matokeo kama ambavyo mimi saizi nimeingia, lakini bado kuna mfumo ambao ni kandamizi hata katika vyama vya siasa. Unakuta wanawake kuingia katika hizi nafasi wanatumia nguvu kubwa zaidi tofauti na wanaume. Na ndio maana tunaona hata katika uteuzi wa nafasi mbalimbali, mfano za udiwani, za ubunge, bado kuna ile dhana ya kwamba tukimpa jimbo hili mwanaume ana uwezo wa kufanya vizuri kuliko mwanamke. Lakini kama ambavyo umeona wadau wengi wakipiga kelele kwamba wanawake na wanaume wote tunapozaliwa tuna uwezo sawa. Muhimu ni yale malezi na makuzi ndani ya jamii zetu.
Wanawake tumekuwa tuna misukosuko sana tunapoingia kuziomba hizo nafasi. Mgundue kwamba hizo nafasi hapo nyuma zilikuwa zinaonekana kama sisi hazituhusu. Nafasi hizi zilikuwa zinaonekana zinahusu wenzetu. Kuna wakati muda unaongea. Kwa sasa tulipofikia Tanzania, tunaona sasa wanawake tunaweza, na tunaweza bila kuwezeshwa.
Naye mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza wakati alipochukua fomu nje ya viwanja vya CCM Dodoma, amewashauri wananchi kusikiliza sera za wagombea na kufanya maamuzi.
Wananchi wa Tanzania wanakwenda kuchagua chama wanachoona kitawaletea maendeleo na kujenga taifa lenye ustawi kwa wote, taifa lenye utu, haki na usawa, na taifa lenye uchumi imara na unaoelekea kujitegemea.
Ulingo ni moja ya taasisi inayojihusisha na masuala ya wanawake.
Tutatazama zile kampeni, jinsi watakavyopiga kampeni itakuwa ni darasa tosha na kifunguo kama ufunguo wa kufungua kwamba wanawake na wanaume wote tunaweza kutoka pamoja.
Katika historia ya nchi kwenye harakati za siasa, Anna Senkoro ndiye mwanamke wa kwanza kujitosa katika kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi wa mwaka 2005 kupitia chama cha PPT na alishika nafasi ya 8 kati ya wagombea 10, lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi sasa Tanzania inaongozwa na rais mwanamke Samia Suluhu Hassan aliyeingia madarakani mwaka 2021 kufuatia kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Tumie Omari, Azam News.
Sasa pili, tuangalie majina ya wanawake ambao wamejitokeza kwenye nafasi ya urais, nafasi ya makamu wa rais pia ukilinganisha na mwaka 2020 na sasa. Sasa kwenye uchaguzi huu ambao utaenda kufanyika mwezi Oktoba 29 mwaka huu, uchaguzi huu wanawake watatu wamejitokeza kugombea nafasi ya urais ambao wamepitishwa kwenye vyama vyao, akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Yeye atagombea nafasi ya urais akiwakilisha chama hicho. Lakini Mwajuma Mirambo huyu anatokea chama cha Union for Multi-Party Democracy UMD ambaye atakiwakilisha chama hicho. Lakini Swaum Rashid kutoka chama cha United Democratic Party UDP ambaye yeye atakiwakilisha chama hicho kwenye nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Oktoba. Sasa wagombea wanawake nafasi ya makamu wa urais mpaka sasa ni Fatma Abdul Habib Ferej ambaye huyu ni kutoka chama cha ACT Wazalendo. Yupo Devota Minja kutoka chama cha Ukombozi wa Umma yani Chauma, lakini yupo pia Husna Mohamed Abdallah ambaye yeye anatokea chama cha Wananchi CUF, na yupo pia Mashavu Alawi Haji Kutoka chama cha Union for Multiparty Democracy. Yupo pia Chausiku Hatib Muhammad kutoka chama cha National League for Democracy kwa maana ya NLD, lakini yupo pia Amana Suleiman Mzee kutoka chama cha TLP. Yupo Chum Abdallah Juma kutoka chama cha Alliance for African Farmers Party, lakini yupo Azza Haji Suleiman kutoka chama cha Demokrasia Makini. Hao ndio ambao watagombea nafasi ya makamu rais, kwa maana ni wagombea wenza ambao ukiangalia wapo 8 ambao wamejitokeza mpaka sasa. Lakini tuangalie uchaguzi wa urais wa mwaka 2020, wagombea waliojitokeza kwa upande wa wanawake walikuwa wagombea wawili pekee. Queen Sendiga kutoka chama cha ADC aligombea urais kwenye uchaguzi wa mwisho kabla ya huu 2025, kwa maana uchaguzi wa mwaka 2020 ambao mshindi alikuwa Dr. John Pombe Magufuli kutoka CCM. Lakini Cecilia Augustine Mwanga kutoka chama cha Demokrasia Makini na yeye alijitokeza wakati huo kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 akigombea nafasi ya urais. Lakini hivi sasa ukiangalia pili, wanawake wameongezeka.
Mhm.
Wakati ule walikuwa wawili, kwenye uchaguzi huu wapo watatu.
Bila shaka ile nguvu, msukumo, kuzungumza, wadau kutia maneno, chachu imeongezeka.
Na pengine labda ni mwamko baada ya Tanzania sasa kwa mara ya kwanza kupata rais mwanamama. Sasa huenda mwamko umekuwa mkubwa, wakiamini kwamba nafasi ni kubwa na wanaweza.
Mhm. Tunaweza.